Wakapiga risasi wakamuua. Kwa hivyo mjue kwamba ugatuzi ilikuja sio kwa urahisi. Hawataki hawa watu walikuwa hawataki. Sasa sisi tukasema tulete ugatuzi ili tuweze kupeleka pesa mashinani, badala ya kuwa na PC ambaye anakaa Nakuru na DC anakaa huko Lodwar, anakuja hapa kwa na amri na serikali akiweka ile kofia yake ya ni kusema ati wale ambao wanacheza na serikali watachukuliwa hatua. Tuweke gavana hapa Lodwar na pesa itoke Nairobi inakuja hapa na bunge iwe hapo Lodwar, ili Waturkana wanaweza kujitawala wenyewe. Hiyo ndio maana ya ugatuzi. Nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Sasa tuliweka kwa katiba ati pesa kutoka juu kuja chini ije isiende chini ya 15 kwa mia, not less than 15%. Hatukuweka ile ya juu zaidi, lakini ukiweka namna hiyo wanaenda tu huku huku. Nigeria wanaweka 55 kwa mia, wanakuja mashinani. Kule juu inabaki tu 45 peke yake. Na hiyo inakuja huku chini Nigeria. Ndio sababu Nigeria inaendelea zaidi. Sasa tukasema tupandishe kutoka 15 tupeleke mpaka 35 kwa mia. Minimum 35% itakuja hapa mashinani. Turkana sasa inapata bilioni 11. Sasa itakuwa bilioni 20 inakuja hapa chini. Bilioni 20 zinakuja hapa chini. Isitoshe, 5 kwa mia ya hiyo itakuwa na kwenda kwa kila ward, Ward Development Fund. Kama ile CDF kutakuwa na WDF ambayo itategemea miradi ya kina mama na vijana. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Hiyo itakuwa inakuja kwa lazima. Alafu vile vile pesa ya MCA itakuwa inakuja moja kwa moja kutoka Nairobi na kuja hapo nini, hapo Turkana, hapo Lodwar. Alafu vile vile tumesema ati hapa tuko na bunge chini na bunge ya juu. Juzi hawa ma MCAs waliuliza Uhuru ati wabunge wa Nairobi wanapata grant ya mtoka ka grant. Wao vile vile wanataka. Uhuru akasema ndio, wamekubali. Sasa jamaa wanasema ati MCAs wanahongwa. Hapana. MPs wanapata kule Nairobi grant ya milioni 7.